Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Republican nchini Marekani, Donald Trump amejeruhiwa kwa risasi alipokuwa akihutubia huko Butler, Pennsylvania jana Jumamosi Julai 13, 2024 kwa saa za Marekani. Trump ambaye ni rais wa zamani wa taifa hilo alikuwa akihutubia maelfu ikiwa ni mwendelezo wa kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la VOA, Trump ameonekana akinyoosha mkono wa kulia kuelekea shingoni baada ya shambulizi hilo kutokea. Hata hivyo, bado haijafahamika damu zilizoonekana usoni ni sababu ya risasi au kuanguka chini. Imeelezwa kuwa vishindo vilivyoendelea huku maofisa wakimhudumia jukwaani kabla ya kumshusha na kumpeleka kwenye gari lililokuwa karibu na msafara wake kuondoka haraka. Aidha, ofisi ya maofisa wa ulinzi wa rais imesema kuwa amehudumiwa katika kituo cha afya na yuko salama. Wakati huo huo, rais wa Marekani Joe Biden amelaani vikali shambulizi hilo la bunduki dhidi ya Trump. Akizungumza mjini Rehoboth Beach, Delaware, muda mfupi baada ya Trump kushambuliwa kwa risasi, Rais Biden amesema kuwa suala hilo halikubaliki nchini Marekani. Mwendesha mashtaka wa kaunti ya Butler, Richard Golger, ameliambia shirika la habari la AP kwamba mtu anayeshukiwa kufanya shambulizi hilo amefariki dunia na mmoja wa waliokuwa wamehudhuria mkutano huo pia amepoteza maisha. Kadhalika, baadaye Trump amewapongeza maofisa usalama kwa kuchukua hatua za haraka kufuatia shambulizi hilo na kutuma salamu za rambirambi kwa familia ya mtu aliyepoteza maisha katika tukio hilo.
And if you want to really see something that's sad, take a look at what happened.